Tunawasalimu katika jina la Mungu.
Yes.
Mko wazima?
Tuko wa fresh.
Unajua kwa hii dunia maisha imekuwa ili wapate mahali, watu wanaenda kweli, watu wanaingia Illuminati. Na mimi niwaelezea kwamba okokeni, shikeni kanisa. Kwanza ukuje kanisa kila siku, umekaa muda mrefu kama ukuji kanisa. Kuja kanisa ushike kanisa.
Sasa pastor, mimi niko na swali.
Wewe ndugu, hao ugonjwa sasa tuwafanya aje bwana? Tuwapeleke hospitali?
Hospitali ndugu yangu hiyo ugonjwa si ya kawaida.
Tuwapeleke hospitali? Na mweji hospitali wafunga. Madaktari sasa tunaweza wapata. Wewe
Huwezi pata daktari sana.
kujeni hapa kwanza tuongee. Kujeni hapa kwanza tuongee. Kujeni tuongee.
Lakini hata ndugu yangu inakaa makufa hii.
Kujeni, kujeni.
Si ya kawaida ndugu yangu.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Saa hii hospitali kama zimefungwa, madaktari wamegoma.
Kando na hiyo pia kuna watu wanaenda kwa waganga.
Eh. Sasa wewe ni pastor kwenda kwa uganga ama Illuminati?
Mimi siendi kwa waganga, mimi nahubiria nyinyi mwokoke, mwache story ya waganga, mshike neno la Mungu.
So pastor, unasema wewe ni wa ukweli?
Na mimi kama pastor siitishi sadaka mingi kama wewe ukienda kwa mganga atakuitisha kondoo, akuitishia ng'ombe.
Kwani unaitisha ngapi? Kwani unaitisha ngapi kwanza pastor?
Mimi ukinipiga 1,000, 2,000 nitashukuru. Ukipanda mbegu.
Pastor, unajua ungesemako shilingi 5 5 hapa hivi sasa hivi wakulima tunaweza.
Sasa si niwapatie simu nitumie kitu sasa at least ya sadaka.
Labda tukuwekee kwa M-Pesa.
Si ndio simu niwapatie advice nimwambie muokoke.
Sasa unasema
Na hivi karibuni mtakuja kunikumbuka niliwahubiria neno. Sasa mtashukuru chochote ambacho mtanipa.
pastor, mimi niliokoka unajua.
Sasa si nilikupatia namba ya simu basi uniweka kitu at least kwa paybill number.
Lakini pastor, mimi niliokoka. Niliokoka.
Sasa si uandike namba hapo.
Sawa sawa, wacha nijaribu. Lakini sijui kama inaweza make. Kama kesho tunaweza amkia, inaweza kuwa vizuri sana tukuwekeko kwa kitu kidogo.
Niweke sasa yote ambayo uko nayo na sawa. Baki na neema ya Mungu.
Asante pastor.
Bema vira harukucho. Bema vira harukucho.
Ndugu anakufa.
Burana.
Kuja kinyuma nyuma. Hapa hakuna mpango kuja huku. Hakuna kuja kinyuma nyuma. Kuja kinyuma nyuma.
Sawa, twende kinyuma nyuma.
Kuja kinyuma nyuma. Reverse, reverse.
Sawa sawa.
Kuja kinyuma nyuma.
Sawa sawa.
Kuja kinyuma nyuma. Aya, mweke hapo. Reverse, reverse, reverse. Kisha hapa. Kaa chini, kaa chini. Funika hapo, funika hapo. Tulieni, tulieni, tulieni.
Tulia, tulia, tulia.
Tulieni, tulieni. Wa vijana, unaona huyu kijana?
Eh.
Nani ana relate na huyu kijana? Unaona kama mjomba yake ama rafiki yake?
Si wote hawa ni mandugu zetu.
Baba yake ni nani hapa?
Mandugu zenu. Huyu kijana aligonga chuma mbaya.
Eh.
Huyu kijana aligonga chuma mbaya.
Tusaidie mganga. Mganga tusaidie.
Nataka tuwasaidie.
Mganga tusaidie. Huyu mtoto alisoma akafika university. Mganga.
Shida ikatokea wapi?
Mtoto alifika university.
Shida ikatokea wapi?
Sijui jirani yake alifanya nini. Mtoto hata anaumia.
Sasa sisi tutawasaidia.
Mganga tusaidie.
Tutawasaidia.
Lakini kwa njia moja. Ambia hao kitu inafaa walete.
Fuata masharti ndugu yangu.
Masharti, pata masharti.
Mganga tutaleta kila kitu.
Nasema kondo nyeu.
Kondo nyeusi mganga.
Kondo nyeu.
Kondo nyeusi tuna.
Nyeusi tetezi.
Yesu ndio mganga.
Nasikia wewe.
Engo kwa leo.
Yesu Yesu.
Mganga.
Kuja na mate yake.
Mganga.
We jamani, kisi Yesu huyo.
Mganga.
Mganga tusaidie, mganga.
Tusaidie.
Saidia.
Sasa hiyo
Tusaidie mganga.
Yangu anakufa mganga.
viatu ilikuwa ya Yesu hiyo.
Mganga
Nataka mkuje nayo.
Wewe sikiza hapa.
wakipona mganga tutaleta kila kitu.
Sikiza mganga. Unajua magoti ya nyoka? Niletee kesho asubuhi.
Mganga.
Asubuhi na mapema
Mganga
Asubuhi.
kabla mtu yoyote hajaamka.
hatutapata. Tutapata wapi mguu ya nyoka?
Haya.
Hakuna.
Utembee uchi kwa barabara ukizunguka mara 7.
Mganga tusaidie.
Kesho
Unasikia wewe?
Mganga.
kuanzia sasa hivi mkitoka hapa mnatembea bila manguo.
Mganga
Unasikia wewe?
Ni watu peke yake mnatembea bila
tusaidie.
Tembea uchi kwa barabara.
manguo.
Unasikia wewe?
Mganga tusaidie.
Tembea uchi kwa barabara.
Mganga tulete nini?
Lala hapa.
Amka, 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 amka.
Nimesema magoti ya nyoka.
Mganga.
Haya, amka muende kuja na hizo vitu.
Magoti ya nyoka. Kama hivi vitu hamkuji nayo, muende na watu wenu.
Tuwasaidie.
Sasa mganga acha tulete. Sasa tutapata wapi?
Anaweza, anaweza,
Anasema hataki tulete kuku ya yellow. Kuku ya yellow tutatoa wapi kuku ya yellow? Twendeni tuone kama mtu nyeusi. Twendeni kwa mtumishi wa Mungu tuone atatusaidia aje.
Haya, simameni, simameni. Roho Mungu alinielezea kwamba nyinyi hamuamini Mwenyezi Mungu, mnaamini waganga. Na mimi sikia leo kitu ambayo ningependa kuelezea kwamba mganga ni mtu ambaye anataka mali yenu, lakini Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye atawasaidia. Hizo pesa ambazo mpeleka kwa waganga, vitu mnapelekea waganga, bali hizo vitu nataka mpeleke kwa kanisa ili Mungu awabariki.
Mganga tafadhali tusaidie vile tunafanya hivi tuko na shida.
Tuko na shida kubwa.
Mko na shida gani?
Tunataka kutafuta mate ya Yesu.
Msikuwe na wasiwasi, mko mahali pazuri, na mimi kama mtumishi wa Mungu nitahakikishia mko salama.
Mtumishi wa Mungu utatusaidia kupata kuku nyeusi.
Mimi ndawaombea, mnielezee shida zenyu, mimi ndawaombea.
Tuko na wagonjwa wako kwa waganga. Sasa hivi tunafanya hivi, tuko na vijana wawili ambao wako kwa mganga.
Yes.
Na vile tumetoka tumeambiwa tutafute magoti ya nyoka na tutafute miguu ya
Hey, hey, hey.
Kuku ya yellow
nyoka na kuku ya yellow.
Hey, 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 hey.
na mate ya mtu mwenye alikisi Yesu.
Alafu na hata ikiwezekana pia tutafute pia vitu yenye nafaa tupeleke nyeusi nyeusi yote.
Msiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu atatusaidia na ataponya wagonjwa wenyu.
Sasa pastor, utatusaidia kwa pesa ama na utatuitisha vitu zingine?
Mimi ndo wasaidia bure, nyinyi wenyewe ndio mtajitolea kama mtanipatia chochote ambacho mko nacho. Lakini mimi ndo wasaidia tu.
Sasa pasta, bila kupoteza muda pasta, tungeenda saa hii tu tukuonyeshe mahali tumewapeleka.
Mimi ni Mwenyezi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na twende mnionyeshe. Anaweza Yesu.
Anaweza yote, anaweza, anaweza Bwana.
Anaweza Bwana. Mnasema ni hapa. Hapa ni penye ulikuwa.
Alikuwa hapa, alikuwa hapa,
Alikuwa hapa.
Wameenda aje?
Hey!
wamekuwa hapa,
Wameenda aje?
Alikuwa hapa.
wamekuwa hapa,
Hapa tu alikuwa hapa.
Wameenda aje?
wamekuwa hapa, wamekuwa hapa,
Ndugu yangu. Hey!
Hayupo.
wamekuwa hapa.
Mganga.
Ili wagonjwa wenyu waweze kurejea na hizo nguvu za waganga ziweze kuisha.
Hey! Pastor.
Nataka tuamini na tuombe.
Amen, amen, amen.
Hey, Pastor.
Mungu Baba, anakuja mbele zako. Najua hawa wafasa ambao wamekuja kuniona walikuwa wameleta wagonjwa kwa waganga, lakini waganga wameweza kuenda na wagonjwa wao na wameenda kuwatesa.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Nakemea pepo mchafu ambao ameingia kwa waganga, pepo mchafu ambao anafanya waganga waenda nao watu nakemea kupata kushindwa.
Ashindwe, ashindwe.
Hakuna Mungu mwingine mtegemea bali wewe Mungu Baba.
Ndio Pastor.
Najua Mungu Baba utaweza kuwasaidia, utaweza kuwalinda, utaweza kuwaponya mahali walipo, na wale ambao waganga wameenda nazo, natuma fire ya kuwachoma wale waganga, natuma fire ya kuwachoma, natuma fire ya kuwachoma.
Amen, Pastor. Ndio Bwana. Yes. Fire! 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 Fire!
Najua Mungu Baba utawasaidia, utaweza kuwalinda, utaweza kuwarejeshea wagonjwa wao kama wamepona.
Fire! Linda Baba. Ndio Bwana.
Wale waganga wataweza kuangamia, wale waganga wataweza kuchomeka, wale waganga wataweza kuregret waliofanya makosa.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba anaweza, anaweza Mungu, anaweza,
Unaweza. Anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza yote.
anaweza Bwana, in the name of Jesus.
Yes, anaweza.
Wale waganga watashangaa kile ambacho kinaendelea, na mimi ambacho nawaelezea, maombi ambayo nimeomba imeweza kuwafikia, na kwa imani ambayo mko nayo, wagonjwa
Anaweza. Anaweza. Ndio. Mtumishi wa Mungu barikiwe. Na wako wapi watu wetu, mtumishi wa Mungu? Wako wapi watumishi?
msiwe na wasiwasi. Kitu ambacho
Hatuamini. Wako waganga.
msiwe na wasiwasi, kitu ambacho nataka mwe nayo ni imani. Imani itafanya wagonjwa warudi.
Ndio kweli mtumishi.
Maombi ambayo nimeomba, Mwenyezi Mungu amenionyesha kwamba, acha nieleze, Mwenyezi Mungu amenionyesha kwamba neno la Mungu ni cha maana kuliko waganga.
Mtumishi. Wako. Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Mimi kitu ambacho ningependa kuelezea ni kwamba msiamini waganga.
Wagonjwa wetu. Anaweza.
Anaweza, anaweza. Unajua neno la Mungu linasema yote yawezekana.
Anaweza Bwana.
Neno la Mungu liko na nguvu sana, kwa sababu muamini.
Tunakushukuru sana. Amen.
Sasa kwanza leo nataka muokoke, mfike kanisa, msiwe kuja kwa waganga tena.
Amen. Ndio, ndio, ndio pastor.
Sasa siku ya Jumapili make sure mnakuja kanisani na mrudishie Mungu shukurani kwa kumletea sadaka na mambo itakuwa shwari.
Ndio pastor. Ndio, ndio pastor. Ndio pastor.